Asante, tukutane baada ya dakika 45.
Kama unavyowaona wenyeji wa mchezo. Bernard zungusha mpira ndani kule kwenda kuondolewa na Shahib Rally Bwalya. Mohamed Hussein Bwalya ametegewa mara ambayo anakwenda kuzuia kwenye touchline. Bernard Morrison. Bernard jaribu kumtia kizunguzungu, mtu hapa anaondoka naye, bado yuko na mpira. Bernard anamtia mtoto hapa, anazunguka pale pale kwenye hatari kwenda kuondolewa ule mpira. Wanarusha Simba. Jonas Mkude, Henock Inonga shavuka mstari wa katikati, inaikwa ngoma ndani kule, lakini kwenda kushikiliwa na Jenda Male. Inatafutwa nafasi sasa. Musa Kasa anapoteza nafasi sasa kwa Simba. Bernard Morrison anafanya nini? Anamwekea Sadio Kanute, off target. Walijichanganya foul kwa Simba, lakini kadi ya njano kwa Lalo Wahadi Osman. Ni eneo zuri kwa mpigaji mzuri Bernard Morrison na Rally Bwalya wako nyuma ya mpira. Haya, filimbi tayari imekwisha pulizwa. Bernard Morrison tanguliza kwa Jonas Mkude, babatiza ule mpira ambao anakwenda kuondolewa. Bwalya anaanzisha, inatekwa kwa Pape Ousmane Sakho. Pape babatiza ule mpira ambao anakwenda kwa Chris Kope. Chris anaanza Shomari Kapombe, inazungushwa cross upande wa pili, Sadio Kanute gonga kichwa mpira ambao unakwenda nje na kwa goal kick. Rejesheo Saidu anajichanganya mwenyewe. Papara katika miguu ya Saidu Hamisu inamvunja moyo, arejeshewa mpira na Abdul Karim, taka kutuliza mpira kama nazima moto, mpira umepita chini ya miguu yake, huku kukiwa na presha kubwa kutoka kwa MK14 ambaye alikwenda kuhakikisha kwamba mpira unakwenda kwenye kamba. Mugalu alikaa kwenye njia akakutana nayo na kujipiga kifua kwamba yeye ni mwamba.